Ebana, baada ya kumalizika kwa mchezo wa tani wa jadi kule jijini Mwanza ambapo Yanga ilishinda bao 1 dhidi ya Simba, goli la Faisal Salum, kukaibuka bonge moja la mjadala huko mitandaoni, hasa kwenye mtandao wa Twitter, ambayo ikiwa inamhusisha mbunge namzungumzia Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla akihoji kuhusiana zile bilioni 20 za Mo Dewji ambazo amewekeza kwenye klabu ya Simba. So hiyo imekuja baada ya kipigo hicho na mjadala ukawa mzito sana. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza mara mbili mbili, kwa nini haya huwa yanatokea baada tu Simba kufungwa alafu mengine yanatokea kama hivyo. Ikumbuke mara ya kwanza ili hawa walishaingia kwenye mtafaruku huu kuhusiana na bilioni hizo 20. Wengine wakawa wanasema labda Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla alinyimwa sijui mkopo pikipiki na Mo Dewji, ndio maana anatokea haya. Lakini leo hii posti ambayo ameandika Mo Dewji kuhusiana hicho kilichotokea kwenye mechi ya Simba na Yanga mpaka Simba kufungwa, ameandika kwamba kwa ujumla miaka 5 iliyopita imekuwa mafanikio sana kwa Simba. Bajeti iliongezeka mara 5, tulishinda makombe ya ndani na tuliweka alama kimataifa kwa kufika robo fainali 3 za michuano ya Afrika. Najivunia kuweza kusema tupo katika orodha ya vilabu 12 Afrika. Hii imekuwa mara ya kwanza Simba kuwa na mwendelezo mzuri katika miaka 86 ya historia yetu. Hakuna kurudi nyuma. Tunatakiwa kufanya mabadiliko katika maeneo ambayo tuna madhaifu na kwenda mbele. Mapambano yanaendelea. So hii hapa ndo comment ambayo ameandika Mohamed Dewji Mo kuhusiana na hicho kinachoendelea kwa sasa kwenye klabu ya Simba baada ya kufungwa na Yanga na kile ambacho kinaendelea mitandaoni kuhusiana na Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla akihoji hizo bilioni 20 ambazo ameziwekeza Mo Dewji kwenye klabu hiyo ya Simba. Ikumbukwe Mo Dewji ni rais wa heshima, pia ni mwekezaji ndani ya klabu hiyo ya Simba, pia ni shabiki kiasi kwamba anasema hata Simba ikifungwa naye pia anaumia kama anavyoumia shabiki mwingine wa Simba. Wewe una comment gani kuhusiana na hichi kinachoendelea kwa sasa ndani ya klabu ya Simba kwa msimu huu? Inaashiria kutomaliza bila kombe lolote ukiachilia lile kombe la Mapinduzi kwenye upande wa mashindano, nazungumzia labda FA, ligi kuu na michuano ya kimataifa ambayo ameshiriki na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Shineda himself au Shineda Infos. Hii hapa ni YouTube ya EastAfricaRadio.